Yes, ni Jumapili poa sana mwanamichezo popote pale ulipo. Leo hii tunaenda kuangalia mambo kadha kadha, hasa uchambuzi wa magazeti ambayo yametufikia mezani, na utaenda kufahamu namna ambavyo vichwa vya magazeti vimetake headline kwa upande wa ubingwa wa Yanga Afrika hiyo jana, wakiweza kutawazwa kuwa machampion, huku wakiwapa wanambea lile kombe ambalo kombe lao jipya kabisa. Lakini siku ya leo Yanga Afrika wanafurika katika jiji la Dar es Salaam, kama ambavyo jana Haji Manara alisema leo hii kombe litapita maeneo mbalimbali, watalizungusha kombe maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam wakiwa na basi lao, na ni mastori hayo ambayo yatakuwa yanatikisa sana kwa siku hii hapa ya leo. Na kubwa zaidi pia tutaenda kuangalia namna ambavyo Young Africans wamefanya usajili wa kutikisa pia kuelekea msimu ujao. Vile vile pia Simba namna ambavyo wametisha na usajili wao. Tuanze kuangalia magazeti kwa siku hii hapa leo, yale ambayo yametisha, yale ambayo yametikisa kunako kurasa za mbele kabisa. Na hapa tunaanza na gazeti letu kama kawa kama dawa, gazeti la Mwanaspoti, gazeti bora kabisa ambalo linafanya vizuri kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Gazeti picha hapa inaonyesha Young Africans wakiwa wamenyanyua makwapa, wakiwa wamenyanyua kombe lao. Namuona Engineer Hersi Said, namuona Haji Manara hapa juu, namuona Fiston Kalala Mayele, nawaona viongozi, lakini pia nawaone sasa wachezaji kwa ujumla wakiwa wamevalia medali zao huku wakiwa wamenyanyua kombe lao jipya kabisa, na ikiandikwa kwa maandishi makubwa The Return of Champions. The Return of the Champions ndio habari kubwa ambayo imeandikwa hapa kwenye uso wa mbele wa gazeti hili kubwa la Mwanaspoti. Lakini pia Yanga yapewa kombe lao kutembezwa Dar es Salaam leo, kwa maana wakazi wa Dar es Salaam leo wajipange kuona namna ambavyo kombe litapita kunako maeneo mbalimbali. Hawa ni mabingwa wa kandanda Tanzania ambao wamechukua kikombe hiki sasa ni mara yao 28, wakiwa wametoa mara 28 kombe la ligi ya kandanda Tanzania bara, na ikiwa wamesota takribani miaka 4 huku akiwa hawajawahi kushika kombe hili, kombe likiwa limetawaliwa na Simba wekundu wa Msimbazi, Simba wana lunyasi mnyama kwa takribani miaka 4 mfululizo. Hatimaye Yanga msimu huu wamechukua kombe hili wakiwa wamecheza mechi zao 29, bado mchezo mmoja tu ambao siku ya jana Yanga walicheza na Mbeya City, mechi ikaisha 1-1. Wamebakiza mchezo mmoja tu ambao watacheza na Mtibwa Sugar Dar es Salaam, ndipo atakuwa anakamilisha mechi yake ya 30. Hivyo kama endapo hatafungwa na Mtibwa, Yanga atakuwa ameweka rekodi duniani kuwa timu pekee ambayo ni inaungana na timu zingine ambazo hazijawahi kupoteza mchezo katika msimu huu wa ligi kuu ya Kanada Tanzania bara. Lakini ligi kuu Tanzania bara leo kutakuwa kuna mechi kati ya Tanzania Prisons na Simba majira ya saa 10 pale Sokoine Mbeya. Gazeti la Mzalendo Michezo linaandika Yanga Sports Club raha tupu baada ya ubingwa kunyanyua ubingwa wao, lakini Idi Seleman Nado, Idi Nado kurejea tena dimbani. Kumbuka ni mchezaji wa Azam FC ambaye alipata majeraha na akapelekwa kule bondeni kwa Madiba South Africa kwa ajili ya matibabu. Sasa anaendelea vizuri, na habari njema kwa wanamichezo, habari njema kwa Azam FC ni kwamba Idi Nado anarejea tena dimbani. Wow, hii imekaa vizuri. Lakini pia gazeti picha hapa linaonyesha Young Africans wakiwa wamenyanyua makwapa, wamenyanyua makwapa, kombe lao wamenyanyua juu juu, furaha ni kubwa, shangwe ni kubwa, bashasha mpwite mpwite. Akiandika pia Prisons yaipigia hesabu kali Simba leo. Kiachana na gazeti hilo, niangalie habari leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania michezo, anaandika habari kubwa sana katika picha hapa mbele, Young Africans, gazeti limepambwa na Yanga wakiwa wamenyanyua kombe, washangilia kweli kweli, wamenyanyua makwapa, wameandika Yanga kuna raha nyie, acheni asiwaambie mtu. Lakini pia Serengeti Girls kuanza na Japan katika michuano ya kombe la dunia, na Barnaba atamba kuja na vitu tofauti tofauti. Habari Leo michezo anaandika hivyo. Lakini pia nikiachana Habari Leo michezo, jamii Sports Extra Jumapili ya leo, ambapo wana gazeti picha gazeti limepambwa na Young Africans leo ndio wamepamba magazeti takriban yote hapa. Yanga wamenyanyua makwapa kweli kweli, wamenyanyua kombe lao juu kabisa, na ameandika Yanga raha yakabidhiwa kombe lao kibosi boss, waendeleza ile unbeaten. Lakini pia mastaa hawa bye bye Simba Sports Club, katika picha wameonyeshwa hapa mastaa kibao ambao Simba wanaondoka, akiwa Wawa ambaye ameshakwishaagwa, Meddie Kagere ambaye naye amewekwa mkasi hapa, Tadeo Lwanga naye amewekwa mkasi, Rally Bwalya ambaye amekwisha timkia Mazulu, pamoja na Bernard Morrison ni mastaa ambao wametajwa kwamba wataondoka, lakini hapa wengine hawajatajwa kama kina Meddie Kagere, bado Medi hajatajwa na wengine wengi tu ambao bado hawajatajwa. Kiungo wa Mali akubali kutua Simba, Mohamed Salah anauzwa Liverpool, mrithi wa Pablo Simba hadharani, Kambole achota milioni 278 pale Young Africans. Lakini taarifa nyingine kutoka wa Machinga Sports wanaandika Yanga Sports Club yakabidhiwa kombe Sokoine pale Mbeya. Gazeti picha laonyesha Yanga akiwa na mwali wao. Lakini pia Kagere amwaga CG Pascal Wawa kwa majonzi. Wow, hisia kali, what a feeling. Nado ameanza mazoezi mepesi Azam FC, sasa atakaa vizuri kurejea tena. Samatta arejea Fenerbahce ya Uturuki baada ya kutokea kule Royal Antwerp kumaliza mkataba wake wa mkopo. Na tukiachana gazeti hilo, tuhamie upande wa Jamvi la Habari Sport. Jamvi la Habari Sport, Yanga yapokea kombe kinyonge kabisa, kinyonge kabisa. Kuna picha zinatembea kwenye mitandao ya kijamii msimu uliopita Simba alipopokea kombe lao na msimu huu Yanga alipopokea kombe lao, Simba walikuwa na bashasha sana, Simba walikuwa na shangwe, Simba walicharuka kweli kweli, lakini Yanga wao kama wamepoa hivi, yalazimishwa sare ya 1-1 na Mbeya City. Lakini taarifa nyingine inasema hii ni gazeti la Sunday Sport ambapo unaweza ukapitia ukatafuta nakala yako pia kuweza kuona inakuwaje. Sawa sawa, eh? Yes. Bana sawa, nishukuru sana wote ambao wamehusika zaidi katika magazeti kwa siku hii hapa ya leo. Nimshukuru pia Amy CEO ambaye yeye amehakikisha pia magazeti yanatufikia mezani kwetu. Amy CEO mkali kabisa huyu CEO wa group la Simba 4G amekuwa akihakikisha kila kitu kinaenda sawasawa kwa upande wa mfalme wa soka, na mara kadhaa amekuwa akionyesha sapoti yake ya hali ya juu kabisa. Wengine wengi ambao pengine wanahitaji kutushika mkono na wanakaribishwa sana kama ambavyo amefanya Amy CEO. Huyu ni CEO mtendaji mkuu wa grupu la WhatsApp la Simba 4G. Big up sana malkia wa soka Amy CEO kwa kazi kubwa sana ambayo inaendelea kufanyika hapo. Asante na nikutakie Jumapili njema isiyokuwa na bughudha.